Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kutoa wito kwa viongozi wa Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu
Ile ringi yake iko wapi? Au haina ringi? Batoni yake kupeleka juu na chini.
na wafanyakazi wa kituo hiki kuhakikisha kinatunzwa vizuri.
Batoni yake kupeleka juu chini. Kazi yake
Pia hakikisheni
ringi inayo. Naambia haina ringi.
kuwa matengenezo ya miundombinu na vifaa yanafanyika kwa wakati kwa lengo la kuhakikisha huduma zinatolewa bila kusita.
Kwa 50.
Wale wasiotutakia mema wamekuwa wanasema somo moja ambalo Waafrika wamefeli ni maintenance, matengenezo.
Hiyo
Wao wamefaulu somo moja tu, ukarabati. Ukarabati kwa tafsiri ya Kiingereza is deferred maintenance.
inakuwa inafunguka sasa hii, yani katika kamera sisi tunayo kama hii.
Unapochelewa kufanya matengenezo unalazimika kufanya ukarabati, kwamba ni matengenezo makubwa.
Kuna sehemu ndo hii sije nini inafunguka sasa hii. Unaipata sasa picha.
Lakini ikiwa mnajenga tabia ya matengenezo ya mara kwa mara, kila panapotokea kasoro mmeishughulikia, hamlazimiki kuja kufanya ukarabati ambao una matengenezo.
Inakuwa inafunguka sana sasa. Yaani hata kile
Kwa hiyo nachosema, hakikisheni matengenezo ya vifaa yanafanyika kwa wakati ili muhakikishe kwa huduma zinatolewa bila ya kusita.
mbona bla tosha focus.
Sambamba na hilo, niwatakie wananchi nao kufuata maelekezo na utaratibu uliowekwa katika kuitumia miundombinu ya hospitali na kupunguza gharama za matengenezo zinazoweza kuepukika. Hivyo niseme msemo ule wa kawaida, kitunze kidumu, kitunze kikutunze. Kituo hiki ni chetu, ni mali yetu, ni kwa ajili yetu.
Na azma ya kujenga health center 52 Unguja na Pemba, mfano ni huu hapa. Tuna azma ya kuimarisha primary health sector, afya ya msingi. Afya ya msingi itaimarika kwa kuwa na community health workers wenye ujuzi na ari ya kufanya kazi. Tutakuwa na wafanyakazi 3,000, tutakuwa na vituo vya afya vya dispensary 95 na hivi vitakuwa 52. Kitu muhimu ni quality, quality, quality. Kwa hivyo basi, wako wabunge, wawakilishi na viongozi wengine wako wakali sana juu yangu mimi, nawaambia msitujengee vituturi, hatutaki. Wanakuwa wakali, lakini ndio kweli, lazima tujenge vitu standard kama hivi hapa.
Today in Zanzibar and Tanzania, our focus has turned to prevention, providing special digital mammogram to help mothers not to fly, not to go. We implement one in Zanzibar and one in Pemba with the instruction from His Excellency, the Minister of Health, the icon of the health in Tanzania, Mr. Al-Mazrouei. We have opened many dialysis clinic in Tanzania, in Pemba, and inshallah in Zanzibar more to come, and in Mombasa. Again, even we implement special RO water, clean water machine to the people can drink and they can use it for the Medical issues.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu.